Pale tunaangalia mistari michache tukianza na ule mstari wa 28. Biblia inasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu. Kawa alipokaribia Bethfage ya Bethania kwenye mlima uitwao Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapokaribia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa anakaribia mtelemko wa mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Na wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano walimwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia nini? Wakinyamaza hawa, mawe yatanipigia kelele. Alipofika karibu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata na wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa maana siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, wakakuzingira na kukuhuzuru pande zote, wakakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yake, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukuyatambua majira ya kujiliwa kwako. Tulikwisha jifunza hapa nyuma vizuri sana shule juu ya majira. Tunaposema majira na nyakati, tunazungumzia juu ya kipindi ambacho kimerekodiwa na Mungu mwenyewe mbinguni before haujazaliwa, na ndani ya hicho kipindi yamebebeshwa majukumu ya wewe, kwamba wewe unayekuja duniani maisha yako yako ndani ya nyakati. Nimekusomea vizuri kabisa habari za huyu Yesu. Yesu huyu alikuwa anaijua safari yake ni ya mwisho ya kwenda kwenye mateso. Alikuwa anajua yeye anaenda Yerusalemu sio kusalimia ndugu, anaenda kuukomboa ulimwengu Calvary. Na alihitaji kutumia usafiri, na tumefundisha mara nyingi juu ya theolojia ya punda, na tumesema sana huko nyuma. Lakini kimajira na nyakati, alichokuwa anakifahamu Yesu, wanafunzi wake walikuwa hawakijui. Alichokuwa anafahamu Yesu, mkutano unaomzunguka walikuwa hawakijui. Ndio maana tunaona mambo mawili yanayopishana sana. Mambo mawili katika safari hii ya Yesu yanatofautiana sana. Wao walimkaribisha kama mfalme na walitandika nguo zao, walitandika na nguo chini na juu ya punda, Na walibeba matawi kama ambavyo sisi leo tunayo, na walikuwa wanafurahi na wanaimba nyimbo wanasema, Hosana, mbarikiwa mfalme, amani iwepo mbinguni, tukufu. Maana yake waliona ni majira mapya kwao kisiasa. Waliona kwa sababu ya taabu ya Warumi waliowatesa kwa miaka mingi, waliona ni majira mapya kwao kisiasa. Kwa hiyo walijua movement ya Yesu ataenda moja kwa moja ikulu kuwafurusha watawala wa Kirumi, kuwafukuza watawala wa Kirumi. Na walidhani ufalme wake ni wa pale Israeli kwa Wayahudi. Na kwa sababu hiyo walimshangilia wakiwa na furaha sana. Walipiga kelele, na ukikumbuka hapo nyuma wamebishana bishana wakigombea kuwemo kwenye baraza la mawaziri lijalo, hasa pale walipoulizana kwamba hebu muulize Yesu akiingia kwenye ufalme wake, mimi nitakaa mkono upi, wa kushoto ama wa kulia? Maanake walikuwa wanauliza position zao kisiasa, kwamba Yesu akichukua nchi wao watapata nafasi gani? Na mmoja alienda kuombea watoto wake, anajua wako na Yesu na anajua Yesu anaenda kuwa mfalme, nabii zinaonyesha yeye ni mfalme, na anaomba kwamba Yesu, usisahau mwanangu, utakapoingia kwenye ufalme wako mpe hata uwaziri wa mifugo. Ufahamu wao kimajira ulikuwa tofauti sana na Yesu. Wewe ni mwanadamu halisi ndani ya majira halisi. Wewe ni kitu kingine ndani ya majira yasiyo halisi. Hivi mnanisikia ninachosema? Wewe ni mwanadamu halisi ndani ya majira halisi ya Mungu. Wewe ni kitu kingine ndani ya majira yasiyo sahihi. Amen. Kanisa amen. Kanisa amen. Na usije ukafikiria kwamba kuto kuyatambua majira ni jambo la kawaida tu, kwa sababu Mungu kabla hajakuumba wewe aliziumba nyakati kwanza. Aliziamuru ziweke mipaka juu ya maisha yako. Aliamuru hizo nyakati zikupe kitu cha kufanya. Ukiishi nje ya majira yaliyokusudiwa na ukikosa ufahamu kimajira, kuna madhara yatakupata, hata madaktari hawawezi kukusaidia, hata waombaji hawawezi kukusaidia, kwa sababu hayo madhara yanakupata sio kwa sababu yana nguvu, ni kwa sababu huyajui majira yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema haleluya. Sasa nitakuonyesha mambo machache hapa, kama sio mambo matatu nitakuonyesha. Jambo la kwanza ambalo unaweza kulitizama kama madhara kwa upande wa wanafunzi wa Yesu kwa kukosa kuyatambua majira, wao walishangilia, wao waliona ni wakati wa furaha. Kumbe Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje? Wao walifurahia sana kwenda Yerusalemu pamoja na Yesu. Waliona wanaingia kibabe kama wana mfalme mbele yao. Yesu alionaje? Wao walimwimbia Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na waliimba nyimbo za sifa na mashangilizi kwamba Yerusalemu sasa Warumi kwisha habari yao. Yesu alionaje? Yesu alifanya nini? Alilia. Alilia. Ni wangapi mlishawahi kufurahia uliposikia umepata ajira? Ni wangapi? Wao walifurahi sana, lakini Lakini Yesu alilia. Kipi ni cha kufuata pale? Ni furaha ya wanaofurahi au ni machozi ya anayelia? Nani yuko kwenye majira sahihi? Yesu analia kwa sababu anaona Yerusalemu inayopendeza inaenda kuharibiwa. Na ndiyo, mimi najua kuna mambo yamekufurahisha, lakini yamekuletea ole. Nitatoa mfano hapa. Ile siku ya kwanza umeamua uchezee usichana wako, umeamua uishi na mume yeyote yule, si ilikuwa furaha? Baada ya kuharibu maisha yako bado unafurahi? Ile siku ambayo ulifanikiwa ukatenda uovu, ulipata pesa.